Siku ya tatu ya mwezi Februari mwaka 2026. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo natazama taarifa za yanayojiri. Karibu, ni saa 5 asubuhi ambapo tunaingia katika yanayojiri. Tunazo taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Tutakupeleka Lodwar, tutakupeleka Pwani, vile vile tutaelekea kaskazini kuangazia masuala ya kiangazi. Je, kiangazi ambacho kinaendelea kurindima katika eneo hilo ni kikali kwa kiwango gani? Jana tuliona kwamba baadhi ya shule zimelazimika kufunga huku wanafunzi wachache wakiwa hawaendi shuleni kwa wakati huu kwa sababu ya kukosa chakula, vile vile shule zikikosa maji. Wanahabari wetu wako Ange, tutakuwa tukizungumza nao kuweza kusikia ni kipi kinajiri katika maeneo hayo. Wanakwetu wananiita Suleiman Yeri. Tuanze Lodwar. Mfanyabiashara mmoja katika soko la samaki mjini Lodwar anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Lodwar baada ya kupigwa risasi na majangili waliovamia soko hilo na kuwaibia wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa samaki katika soko hilo wamejitokeza na kukashifu vikali uvamizi wenyewe, wakisema visa vya utovu wa usalama vimekithiri mno, wengi wao wakiporwa wakati wa usiku. Wameitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha usalama wao ili waendeleze biashara zao bila hofu ya kuvamiwa. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, Evans Ombui, amesema tayari wameanzisha uchunguzi wa kuwasaka washukiwa watatu waliojihami kwa bunduki moja ya AK47 na vifaa butu.
Hapa tumepoteza mtu, amepigwa risasi, ako hospitali ICU. Na challenge ambayo tumepata kwa hii soko ni kwamba sisi tunazingirwa na msituni. Hiyo ndio advantage hao watu kuchukua.
Lakini ile kitu nilijua, nikakuja nikaona M-Pesa pamoja na ofisi ile Anatogo wakafunja huko naye wakachukua pesa 250,000, M-Pesa moja 310,000, hiyo ngine 210,000, alafu hiyo ngine mafuta wakachota pesa hapo hivyo 150.
Fanya kwa M-Pesa. Sasa jana jioni saa 1:30 niliona tu watu wawili wakituingilia, wakaingia, mmoja alikuwa na bunduki, mwingine akaingia na kisu. Wakaingia kwa duka yangu, wakachukua pesa yote nilikuwa nayo.
Ikiwa watu wawili wanakuja kulilisha wamama wawili kwa sababu ya bunduki wawili, ambaye serikali inatosha kuja kuwachunga. Sasa sijui leo tunapigwa watu ya samaki, msisahau wakitumaliza watawafikia.
Bila shaka onyo zuri sana kutoka kwa mama huyo, iwapo atamaliza watu wa